Mwanasheria na wakili Gido Thomas Semfukwe amewataka wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutii utawala wa kisheria, huku akishangazwa kuona baadhi ya viongozi wa chama wakijiandaa kufanya shughuli za kichama hali ya kuwa shauri husika likiwa bado lipo mahakamani. Akizungumza hii leo jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, wakili Gido Semfukwe wakati akitoa mrejesho wa usikilizwaji wa mashauri ya mgawanyo wa mali na shughuli za kisiasa katika kesi namba 8323 ya mwaka 2025 iliyofunguliwa na Saidi Isa Mohamed na wenzake dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo amesisitiza kuwa kupanga, kutangaza na kuandaa makongamano pamoja na mikutano ya kisiasa si sahihi, kwani yamezuiliwa kwa amri ya mahakama tangu tarehe 10 Juni 2025.
Ndugu viongozi na wanachama wa chama Chadema, mtakumbuka kwamba mnamo mwezi Aprili 2025 wadau hapo juu walifungua shauri la madai namba 8323 kama nilivyokwisha kusema la mwaka 2025, na walifungua shauri la madai hilo katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam na maombi madogo namba 8960. Haya yalikuwa ni maombi madogo ya zuio, ambapo mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 2025 Mahakama Kuu ilitoa zuio la muda kuzuia matumizi ya mali na shughuli za kisiasa hadi shauri la msingi litakaposikilizwa na kutolewa maamuzi na mahakama. Aidha, wakati shauri likiwa linasubiri maamuzi madogo juu ya mapingamizi yaliyotolewa na wajibu maombi, yani bodi na katibu mkuu, ilifunguliwa shauri dogo jipya na mwenyekiti wetu wa chama ndugu Tundu Antipas Lissu, akiomba pamoja na mambo mengine, aliomba kuunganishwa kwenye shauri la msingi ambalo ni namba 8323 la mwaka 2025. Sasa taarifa ya mashauri haya ni kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 17 mwezi wa pili 2026, shauri dogo tajwa hapo juu, yani shauri dogo ambalo lilifunguliwa na Mheshimiwa Tundu Lissu, shauri namba 28922 la mwaka 2025 liliitwa na lilipangwa kwa ajili ya kutajwa, na hapo juu lilisikilizwa mapingamizi ya awali na maamuzi ya mapingamizi hayo yalipangwa kutolewa maamuzi leo tarehe 3 mwezi wa 3 2026. Sasa leo ilikuwa ni siku ya kesi hiyo tulipokwenda mahakamani, na baada ya kufika mahakamani, mahakama imetoa maamuzi yake juu ya mapingamizi hayo na kwa ajili ya kutajwa na mbele ikiwa mbele ya Mahakama Kuu masjala ndogo ya Mahakama Kuu ya Dar es Salaam. Tunapenda kuwataarifu kwamba leo hii asubuhi Mahakama Kuu imeyakataa mapingamizi yetu. Tuliweka mapingamizi, mojawapo ya mapingamizi tusema kwamba hana miguu ya kusimamia mahakamani na ndipo leo sasa mahakama imetoa maamuzi, imeyatupilia mbali mapingamizi yetu. Kwa muktadha huo, shauri hilo dogo la Tundu Lissu litasikilizwa siku ya Ijumaa tarehe 6 Machi 2026 saa 3 asubuhi. Wakati huo huo, kesi ya msingi itatajwa siku hiyo hiyo. Kesi ya msingi yani kesi namba 8323 ya mwaka 2025. Wito kwa viongozi na wanachama kwa ujumla. Tunapenda kutoa wito kwa viongozi na wanachama wote kwa ujumla kufuatia mwenendo wa mashauri haya mbele ya Mahakama Kuu Dar es Salaam. Aidha, tunapenda kuwakumbusha pia shughuli za kisiasa za chama na matumizi ya mali zimezuiliwa kwa muda hadi shauri la msingi litakaposikilizwa na kutolewa maamuzi. Ni rai yetu kwamba kwa ajili ya kuheshimu utawala wa sheria, tumeshangazwa na baadhi ya viongozi na wanachama wa Chadema kupanga kutangaza na kuandaa makongamano na mikutano ya kisiasa kipindi hiki ambacho masuala hayo yamezuiliwa kwa amri ya mahakama iliyotolewa tarehe 10 Juni mwaka 2025 hadi kesi ya msingi itakaposikilizwa na kutolewa maamuzi. Ni kweli kwamba zuio la mahakama halijazuia mikutano na makongamano ya kitaifa kama siku ya wanawake duniani au siku ya uhuru, siku ya malaria, pengine ni siku ya wanawake kama ipo, lakini maadhimisho hayo Yanafanyika kwa mwamvuli wa chama husika, basi wahusika watakuwa wanadharau amri halali ya zuio hilo la mahakama.
Aidha, wakili Semfukwe amesema kuwa kumekuwa na baadhi ya watu wakitii dhana ya kuwa shauri hilo limeletwa na kikundi cha watu wachache, hali ambayo si sahihi, bali uwepo wa wanachama wenye nia ya kuona chama kinakuwa katika mikono ya wanachama.
Imekuwepo dhana kwamba shauri hili ni shauri lililotolewa na kikundi cha watu wachache, lakini ukweli ni kwamba katika shauri hili wapo viongozi waandamizi wa chama na wafuasi wengine wenye nia ya kuona chama kinakuwa mikononi mwa wanachama wengi walioko hadi ngazi za chini kabisa na si kumilikiwa na kikundi cha watu wachache walioko katika ngazi za chini. Lengo la mashauri haya yanalenga kuleta uwiano sawa au uwiano sawia wa mgawanyo wa mali na ushiriki wa shughuli za chama baina ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, na kuhakikisha kwamba rasilimali za chama zinatumika kwa maslahi mapana ya chama na viongozi wake hasa wa ngazi za chini na wanachama wote kwa ujumla. Huko mbeleni shauri hili litakapokuja kusikilizwa, viongozi na wanachama watashangaa kwa namna gani mali na rasilimali za chama zinavyotumiwa na kufujwa na vikundi vya watu wachache, kuanzia ruzuku ya chama, majumba, magari, pikipiki na michango ya wanachama na wahisani kutoka ndani na nje ya nchi. Hitimisho, tunaomba wanachama kuendelea kuwa watulivu wakati tunasubiri maamuzi ya mahakama. Ni wito wetu pia kwa mahakama inayosikiliza mashauri haya kuyaita na kuyasikiliza kwa wakati mwafaka na kuyatolea maamuzi ili haki iweze kutendeka kwa pande zote mbili.
Kwa upande wake, Saidi Isa Mohamed ambaye ni mfungua shauri amesema kuwa hii kesi si dai la wanachama na viongozi waandamizi wa chama kutoka Zanzibar.
Hii kesi au hili dai si la Mheshimiwa Said Issa tu na wenzake Mama Anacom na Mzee Ahmed. Hili ni dai la wanachama na viongozi waandamizi wa chama kutoka Zanzibar kwa muda mrefu. Madai haya tuliyadai ndani ya chama nikiwa makamu mwenyekiti wa chama, na hatimaye hatukufanikiwa kisawasawa, na tukaona kwa sasa njia mwafaka ni kuyaleta kwenye vyombo vya sheria vya mahakama ambavyo tutategemea tutapata haki. Katika hili ni waase wanachama wenzangu wa Chadema, wafuasi na viongozi waandamizi, huu mtindo unaofanyika na baadhi na viongozi kujaribu kutaka kupinga amri ya mahakama ni kutaka kufunika madai ya viongozi na wanachama wa Zanzibar juu ya haki ya msingi ambayo tumeipeleka katika mahakama. Kwa hivyo ni waase tuvute subra, tukae tusubiri vyombo vya sheria vichukue mkondo wake, tuone namna gani tunaweza kutoka. Na niwaambie waandishi wa habari, sisi kama viongozi wa Zanzibar hatujatangaza vita na Chadema, kwa sababu Chadema ni chama chetu, tunakipenda, na ndio mara muda mrefu tumekuwa kimya, kwa sababu kwa kadri tutakavyozungumza sisi tumepeleka dai mahakamani, ni kukivua nguo chama, na bado ni chama chetu na tunakipenda na tunapigania kuona ni namna gani tunapata usawa kati ya Tanzania, Tanganyika na Zanzibar. Sio kukivunja chama wala kukigawanya chama. Ifahamike hivyo, kwa sababu kuna upotoshaji mkubwa unaoendelea kwamba hawa ni mapandikizi, hawa wametumwa, kuna vitu vingi, waheshimiwa waandishi wa habari, muda wake wa kuvizungumza kwa sababu shauri liko mahakamani haujafika. Na si tu kufika, tunaheshimu, tunajali, kwa sababu Chadema ni mtoto wetu, bado tunakipenda. Lakini kama hatukusudii mambo yanayoendelea, upotoshaji unaoendelea, kama na sisi tutachukua fursa ya kufafanua na kuzungumza, tunaweza tukafikia Chama tukakifikisha katika pahala pabaya sana, lakini ikibidi tufike pahali tujibizane hivyo kwa kudai haki yetu, sitafanya, lakini sipendelei sana kwa sababu bado tunakipenda Chadema. Hivyo mimi sitaki nizungumze mengi na niseme mengi kwa sababu bado shauri hili liko mahakamani. Leo nimekuja kuona tu kuwasihi wanachama na wapenzi wa Chadema na viongozi na angalau kudhihirishia umma kwamba shauri hili si la kikundi cha watu wachache tu, labda Said Issa na mwenyekiti wajumbe wa bodi ya wadhamini. Hili ni shauri ambalo linaungwa mkono na viongozi waandamizi wa Zanzibar na wanachama wa Zanzibar, toka wengine wako kwenye chama cha Chadema mpaka wengine wamehamia kwenye vyama vingine wakiwa na dukuduku hili.
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Saleh Lujuo, GMTV.